Fresh.
Mzima.
Mzima.
Mishe vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera kwanza kwenye mechi ambayo ulitangulia kufanya.
Asante.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Harakati zinasemaje?
Ah, ziko fresh.
Labda kwa majina ya watazamaji ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Ah, kwa majina mimi naitwa Delphin.
Okay.
Kwa majina ya uhalisia kabisa ukoo naitwa Bikyombo Mari.
Okay.
Ndo majina yangu haya.
Au sio? Kama goalkeeper?
Kama goalkeeper wa Bilombe, wa GH Bilombe.
Au sio?
Au sio?
Wewe ndio ule ambao ulizuia mechi isimalizike. Au sio?
Au sio?
Labda watazamaji ambao wako USA na wengine ambao wanatufuatilia Ga Power wangetamani kujua ilikuwaje kwanza Delphin mpaka ifikia hatua fulani mechi ikakuwa cancel. Labda ule mpira ambao labda kwenda kudaka kwa directly, ule ambao ulienda kudaka ulikuwa ni nje au ulikuwa ni ndani?
Kwanza cha kwanza nitasema ule mpira ulikuwa mbaya kwa sababu ulikuwa mpira wa kudunda. Ulivyodunda ulirudi kwenye box.
Okay.
Mimi nilisimamia kwenye kistari kile cha box kile cha pili. Sasa yule linesman alifikiria nilitoka na mpira, lakini nilifanya mimi kushika mpira, kuangalia chini nikajikuta niko kwenye kistari ndio nikarudi nyuma.
Au sio?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo labda watu wote ambao labda waliona lile tukio na wakajua kwamba labda Delphin alienda kudaka nje, lakini wengine wakasema kwamba alidaka ndani. Labda wewe mwenyewe binafsi unaweza kusemaje, ilidakwa ndani au ilidakwa nje?
Yaani ile mpira nilishikia ndani kwa sababu kosa ni ile kutoka kwenye nje ya box. Sasa mimi nilishikia kwenye kistari.
Okay.
Ile kurudi yangu ndio iliwapa wasi kwa sababu mimi nilirudi na kasi sana.
Au sio?
Wakafikiria nilitoka nje kwa sababu hata linesman mwenyewe aliona vile.
Au sio?
Na waliokuwa upande wa kule waliona.
Au sio?
Ndio hivyo.
Lakini lazima nilisema kwamba nakuonyesha ishara kwamba eti labda umedaka nje lazima iwe rouge direct, lakini referee alikuja kukupa njano. Ile ilikuwa sahihi au vipi?
Vile alivyokuwa linesman alikuwa ishaweka eti nimedakia nje ya box, ilikuwa nyekundu ya moja kwa moja. Ila yeye linesman alikuwa anataka avute ile kosa ya kwanza ile ya kwenda kuzika sijui dawa, akanipiga kadi ya njano.
Okay.
Sasa akaona avute tena, avute ile njano ya kwanza, akanipiga kadi ya njano. Lakini kwa ile kosa niliyokuwa nishadaka nje ya box, yani ilikuwa nyekundu moja kwa moja.
Au sio?
Ndio.
Kwa ile kosa ambayo ulifanya ilikuwa ni nyekundu moja kwa moja.
Kwa ile kosa kabisa. Kwa sababu siwezi kusema ni kosa, ila walikuwa wameshaweka, walishapandisha kibendera kwa shapandisha.
Kibendera au sio? Labda umeenda nje ya box.
Nilikuwa nishaenda nje ya box.
Au sio? Na labda kwa wale watu ambao wanasema kwamba Delphin alienda nje ya box, lakini lazima ashaonesha nafasi, lakini referee anasema kwamba Delphin ameenda nje ya box lakini hakwenda nje ya box, si ndio?
Ndio hivyo.
Lakini referee aliweka kadi ya njano na akasema kwamba labda ilikuwa ni kosa binafsi tu. Kwani ulifanya kosa gani ambalo labda ingekuwa kadi ya njano pale?
Yaani kosa
Unavyoona wewe, ni ile kosa ambayo ikawekwa njano kwa referee.
kosa ya kwanza iliyokuwa pale ilikuwa ile tu kutoka nje ya box, lakini ile ilikuwa kosa ya njano, ilikuwa nyekundu moja kwa moja.
Au sio? Au sio?
Ndio hivyo.
Lakini kuna watu wengine ambao kusema kwamba ile ilikuwa ni nyekundu, lakini Bilombe labda mmeonga mchezo ilikuwaje? Kwanza unaweza kuwaambiaje wao mashabiki ambao wanakuletea fununu mbaya kama hizo?
Yaani ile unajua shabiki kama shabiki huwa na maamuzi yake, ila aliyokuwa na maamuzi ya mwisho kabisa ni ule mshika kipenga mwenyewe.
Au sio?
Unaona? Sasa kwa ile nani ilivyokuwa ishapitika na ameenda kutoa kadi ya njano, ni lazima tufate maamuzi ya yule referee. Yeye yule referee angekuja kunipiga kadi nyekundu moja kwa moja singekataa.
Okay.
Mimi ni mchezaji tu kawaida. Ila kwa mashabiki kabisa vile walivyoelewa ndio vyao hivyo, na mimi nimeelewa ya kwangu.
Au sio? Labda changamoto ambayo labda tuseme kwamba Delphin labda Bilombe ilikuwa nakubali vipi, maamuzi gani ambayo ilikuwa nakubali? Je, alikuwa kubali upigwe redi au alikuwa nakubali kwamba mchezo uishe hapo hapo?
Sisi timu ya Bilombe tulikuwa tunakubali kupigwa red.
Maamuzi ya referee.
Sisi kwa kabisa timu kabisa tulikuwa tunakubali kama atatoa nyekundu apige ili tuendelee kucheza mechi. Ila yeye maamuzi ya referee ameshindwa kupiga kadi nyekundu.
Okay.
Na ndio maana mechi iliishia pale.
Au sio?
Ndio.
Zidi ya mchezo wa leo, labda uko outside na jezi yako ndio imetumika mchezo ule ambao ulitangulia mwanzo. Lakini trip hii hapa ni mwingine ambao labda umepigwa redi alafu ikagomboleshwa mchezaji alafu yeye akaingia. Unamwambia mwenzako kipi ambacho labda kwa mchezo wa leo, kwa sababu ni dabi kubwa?
Mimi namwombea mwenzangu tu mazuri, atumike vizuri na mchezo wa leo kabisa tuna uhakika tutafunga.
Au sio? Au sio?
Ndio hivyo.
Sawa, neno la mwisho la kushana mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa.
Mashabiki wanaotufuatilia kwenye online hii hapa nawapa matokeo mazuri na tutakuwa pamoja, Mungu akisaidia.
Au sio? Geuka, labda wangefanya kujua kwamba labda ni Delphin kweli au vipi, labda ni namba 1 au namba 30. Au sio? Huyu ndo namba ambayo labda ilipigwa red card kwenye mchezo ambao ulikuwepo hapa, na huyu hapa ni goalkeeper Bilombe ambaye ni Delphin chipukizi bora ambaye ametoka kwenye daraja la pili la CDH, lakini amekuja kucheza mechi ya kwanza ya upinzani ambayo hata wewe mkubwa hakutegemea kuicheza hiyo hapo. Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. I'm the King OG na behind nikiwa na Chezi Kivurugi. Kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika.
Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.